Shughuli hiyo imefanyika kwa ushirikiano na wananchi wa maeneo hayo ikiwa ni mkakati wa kuwarejesha katika hali yake ya kawaida. Mkurugenzi idara ya misitu na mali asili zisizorejesheka Sudi Mohamed Juma amesema ameamua kuanza kazi ya upandaji miti katika wilaya Kaskazini A kutokana na kukithiri kwa uharibifu wa mazingira ya uchimbaji wa mchanga.
Hii ni kuonesha wazi kwamba wenyewe saizi wamesha tanabai kuona kwamba uharibifu ule hauwaletei tija, isipokuwa unaharibia ardhi yao nzuri ya kilimo. Kwa hiyo hivi sasa tunashirikiana pamoja kupanda, na tunaomba sana masheha wa shehia za Kidombo, Kiengele, Kidoti, tushirikianeni pamoja kuainisha maeneo ambayo tayari yamechimbwa mchanga kiholela, tuyarejeshe kwa kuyapanda miti.
Afisa usimamizi wa sheria idara ya misitu na mali zisizorejesheka Haji wa Haji Hassan amewaambia wananchi katika maeneo yaliyopandwa miti kuitunza kwa faida ya maisha yao, ambapo wananchi pia wamesema wapo tayari kupambana na wanaojishughulisha na uchimbaji wa mchanga kinyume na sheria.
Unajua indhari natoa kwa sababu tayari na mashamba nimewapa taarifa, na wenye mashamba hapa hapo wamelipokea na wamelikubali, na naamini sio hao tu, hata wachungaji. Kwa maana hiyo, hii miti italindwa na itatunzwa kwa nguvu zote, ikiwemo mwenye mashamba na mimi mwenyewe nilochukua nguvu kuja kupanda na kuamua kulitenda hili ili kuzuia mmomonyoko.
Zoezi hili kwanza mimi nalifurahia sana kwa sababu nimepata taarifa kwa Bwana Haji wa Haji, akaambia madereva kaskazini nataka mshiriki, na taarifa ipo ya kushiriki. Kwa hiyo na mimi leo vile vile nilikuwa na safari kulinganisha na wazazi wangu, nikawaomba fursa, nikaambia kuna zoezi la upandaji miti. Kwa hiyo nikaambia na makonda wangu wote pamoja na watu kijijini, wakasema basi madamu hao ushirikiano na taarifa zishatoka juu, wewe kashiriki hilo zoezi la kupanda miti.
Tumeelewa hali halisi ya uharibifu wa mazingira, na ndio maana wanakijiji wote tukashiriki katika zoezi zima la upandaji miti huu ambao utatusaidia sisi wenyewe kulinda pengine hizi rasilimali zetu zisizorejesheka, na pia wananchi ambao walikuwa wanasumbuka katika makulima.
Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.